Kwa tukamzungumzia nani? Tukamzungumzia Musa vizuri mpaka tukamaliza, tukamzungumzia Yoshua na Kalebu. Ile ilikuwa ni nzito kuliko zote. Wakati wana wa Israeli walipojiona kama mapanzi, wakasema jamani, ile nchi ambayo Mungu amesema tuende, kweli kweli ni nchi nzuri, imejaa maziwa na asali, lakini tuliowakuta huko rafiki zangu ni mijitu mirefu, ina vidole sita sita. Wale watu kusoma kwenye Biblia historia yao, wale wana wanaki wana vidole sita sita. Kwa vidole 20 na ngapi? Mtu mmoja anatoka hapa mpaka hapa juu. Haleluya. Ile nchi inawala watu. Sasa hatujui walikuwa usiku wakaona wachawi wanakula nyama na damu, walichukua kwenye Mungu wa Rubi, si hatujui. Ila wanasema walikula, waliona kila nini? Halafu sisi roho hey, tulijiona kama mapanzi. Halafu ndivyo hivyo walivyotuona sisi. Yaani jinsi gani Mungu anavyokumilikisha eneo, anavyokuambia tawala mahali, alafu unaangalia mijitu. Mungu aliwaona hiyo mijitu kabla hajawaambia wana wa Israeli waende.
Amen.
Situation zinakuja nzito. Mungu anakuambia hichi kitu ni chako, wewe unaangalia ule ugumu. Hakuna kitu kisichokuwa na ugumu, lakini tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Amen.
Haleluya! Kwani Mungu hakujua kuna mijitu? Kwani Mungu hakuelewa? Alielewa. Kama aliwapa mana jangwani, kama aliwapa mpaka wale walikware tulivyosoma Jumapili, kama aliwapa kila kitu, atashindwaje kuwaondoa wana wa Anaki ambao wameomba kwa sura na mfano wake? Ila Yoshua na Kalebu, sema mijitu miwili inayojielewa, wakasema ni kweli, ni kweli kabisa, ile nchi tuliyoiendea ina maziwa, ina asali.
Mijitu inayojielewa.
Ila sio asali walizikuta zinamwagika barabarani na maziwa barabarani, ni kwamba walikuta labda wanaweza wakachukua wakaweka mizinga ya nyuki. Mungu akupi eti asali, anakuambia chukua asali. Ni kwamba unafuga unapata nini? Maziwa. Unafuga ng'ombe, walikuta ng'ombe wanene wanaotoa maziwa mengi. Sio kwamba eti walikuta maziwa mwagika huko mito ya maziwa. Hakuna hiyo biashara kwa Mungu. Kwa Mungu kila kitu nakifanyia nini?
Kazi.
Kwa walikuta mang'ombe, lakini ukiyakamua, ukialisha vizuri, ukialisha nini?
Vizuri.
Usipoalisha pia hayatoi. Yanatoa maziwa mzee lita 50. Si unajua Israeli wanafuga sana. Akasema wakasema kitu kimoja, nakurudisha kidogo pale tulipotoka ambapo kwa Jumapili. Hapo kidogo sana. Uvuli wao. Endapo Bwana atatupa hii nchi ili tuimiliki, hakika itakuwa yetu. Akasema uvuli wao umeondolewa. Yaani hapo nilipapenda. Yaani ule umaarufu wao, yaani ule urefu wao, yaani ile mitisho yao vimeondolewa na Bwana yupo pamoja nasi, tuitamalaki. Walikumbuka Mungu alipasua bahari, njia ikatoka. Wakasema haiwezekani. Na Mungu akasema sasa, Yoshua, wewe ndio nitaenda na wewe. When you speak positive, God move with you.
Amen.
Mungu hakuona hasara kuwapoteza wengine wote, akaingiza hao. Waliokiri positive ndio walioingia. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Waebrania ngapi? Waebrania 3:19. Anasema kwamba hawakuingia kwa sababu ya kukosa nini? Ya kukosa nini? Imani. Mungu aliwaambia nendeni. Mtamiliki nchi ya maziwa na asali. Nendeni wanangu, nimeapa na baba yenu Ibrahim. La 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 la. Lakini kuhusu kuingia sio juu ya Mungu, ni juu yao. Wanafikiri tu kwamba unapata ndoa mwanangu. Usiogope mwanangu. Mpaka unaota harusi umevaa gauni. Haya zuba, alafu uone harusi kama itakuja. Kama ukisema I partake, I kata lambano, I receive. Alafu nenda kakae kijinga jinga, yaani mimi kuolewa. Wanaume wa siku hizi hata wana hela, angalau wanapiga vinanda hapo. Na koti lake zuri, lakini ukimwangalia hata labda 10,000 mfukoni hana. Sikiliza, ndoa sio 10,000, ndoa ni maisha.
Amen.
Umeelewa mama? Mama upo?
Amen.
Kwa hiyo sasa walivyoanza kuona wasiwasi, alafu tu wale wengine walikuwa kule kambini walipoletewa taarifa na watu 10. Kiingereza Kimachame kinasemaje? Cha nini nimesahau, najua Kimachame hapo nakijuaga nikiwa mdogo. Unasemaje wewe? Kimeumana. Chamuma. Ndicho kwa nasikia mtu akifa, unasikia kelele unajua kuna mtu amekufa kule kwenye ile nyumba. Wow, chamuma. Yeru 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 luketa na jirombe. Ui! Ui! Makelele yakaanza kwenye kambi. Wamepokea taarifa kwamba ni mapanzi, alafu wanaenda kuliwa. Yoshua akasema hata mpige mayowe, tunaitamalaki.
Amen.
Uvuli ulioko juu yao umeondolewa. Kwa Mungu akasema sasa Yoshua, unaenda wewe na huyo mlioamini basi. Naombeje Mungu haogopi kupoteza. Ndicho nataka kuambia. Anatembeaga na watu wanaoendelea kumwamini mpaka dakika ya mwisho.
Amen.
Watu wanaenda kufanyaje?
Mwamini.
Kwa waliingia wale ambao hawakutoka Misri.
Pamoja na Yoshua na Kalebu. Na akamwambia Yoshua, sasa hivi sikupi fimbo, sikupi chochote kama chompa Musa, ninakupa neno. Sema neno. Kiwango cha kuingiza wana wa Israeli kutoka kwenye ule, yani kuingia sasa Kanaani au kuingia kwa fimbo ya Musa. Waliingia kwa neno. Neno ni higher authority, ni Yesu mwenyewe. Aliwaambia unaingia na simba wa kabila la Yuda. Hapo mwanzo palikuwepo neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Akamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke moyoni mwako, tafakari maneno yake mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa na kufanikiwa na kustawi katika njia zako
Zote.
Akaambia uwe hodari, uwe nini?
Hodari.
Uwe nini? Na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewaingiza watu hawa, kwa sababu kuona majitu bali uliniona mimi, ukoona majitu uliona sauti yangu, ukoona majitu uliona nilichokisema. Mimi natembea na watu ambao hawaangalii majitu, wanaliangalia jina langu. Hawaangalii majitu, wanatazama neno langu. Hawaangalii majitu, wanaangalia imani yangu. Wenye haki ni majasiri kama simba. Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisitoke moyoni mwako, yatafakari popote nyayo zenu zitakapokanyaga, nimewapa. Mkikanyaga, nimewapa. Mkikanyaga, nimewapa. Mkichukua hatua, nimewapa. Mkisimama, mmesimama. Mkienda, ninaenda. Yaani waliingia kwa neno, hawakuingia kwa mbwembwe. Alafu walipofika kwenye ule ukuta, sasa sema ukuta.
Ukuta.
Ile ilikuwa ndio pigo la mwisho. Sema ukuta.
Ukuta.
Ai. Mungu akamwambia, mnajua hapa nini? Hapa sitaki ving'ora vyenu, nataka praise. Ndio maana hili ni kanisa la sifa. Tuko radhi kuimba masaa mawili tuende nyumbani, maana Mungu wetu anakaa kwenye sifa.
Amen. Amen.
Tunasifu katika roho, maana chakula chake ni sifa. Kuna vitu maombi hayafanyi, lakini sifa inafanya.
Amen. Amen.
Kuna vitu bunduki hazifanyi, lakini sifa inafanya.
Amen.
Kuna vitu pesa hazifanyi, lakini sifa inafanya.
Amen.
Akaambia, zungukeni siku 6 mkiwa kimya kimya, wanangu, kimya kimya tu. Siku ya 7 pazeni sauti, maana hii vita sio ya kwenu, hii vita ni ya kwangu mwenyewe. Na tabia yangu nashukaga kwenye sifa, sishukagi kwenye maombi, sishukagi kwenye neno. Mimi saa ya kusifiwa siwezi kuzuia, mbingu haziwezi kunyamaza. Nikishuka napigana hii vita mwenyewe. Wakati wanamsifu Bwana, wakati wanashangilia, wakati wanaimba tarumbeta, waimbaji wametangulia. Sasa shukuru ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sema, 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 shukuru ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yaani wao wanaimba, wanapiga makofi kwa nguvu, matarumbeta yanalia pi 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 pi, vinanda hapo. Kuna watu walikuwa na magitaa ya solo, wengine wana magitaa ya bezi, wengine wana vinubi, wengine wana zeze.
Amen.
Wamama wanapiga makofi nyuzi 5. Ule ukuta ulivyosikia Bwana majeshi akashuka, ukuta ukaanza kutitia wenyewe kwenda chini, back to the same.
Amen.
Huku wanaona ukuta unatitia, huku wanaendeleza moto.
Amen.
Wanaona mpaka ukuta ukaishia huko ardhini au kupasuka, ule ukuta hujai kuonekana ulienda wapi mpaka leo. Hakuna jiwe lilionekana wala tofali.
Amen.
Sema Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana tunaye Bwana. Tunaye Bwana. Hivyo hivyo. Sina ubiri na kuimba Bwana. Kwani ni nini?
Amen.
Sema kwani nini?
Kwani?
Ndio faida ya kuwa na mchungaji mwimbaji.
Amen.
Tunachanganya vitunguu, karoti, nyanya, kila kitu.
Amen.
Pilau linanoga.
Amen.
Linakuwa pilau la Kizanzibari. Biriani sio pilau za Kichaga. Haleluya.
Amen.
Unanielewa rafiki yangu? Wakaitamalaki nchi. Wakaingia kwenye nchi ukiwa kibabe babe. Hebu fikiria watu walikuwa wanakuta unatitia, si walikimbia wenyewe wakaacha hadi nguo wanakimbia uchi. Sema Mungu anaweza.
Mungu anaweza.
Nimekataa kujidharau.
Nimekataa.
Aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko aliye ulimwenguni. Ongea kwa kumaanisha mpendo, usiongee kama vile unaenda kununua nyanya Kiborolo Buyuni Manyema. Ongea kama mtu ambaye anajua hii ni roho, anakaa ndani ya mwili.
Amen.
Anajua ni Mungu chini ya mji ya dunia.
Amen.
Ameitwa kuyaonyesha mapenzi na makusudi ya Mungu. Kama mtu aliye Mungu hawezi kushuka bali anakutumia wewe kufanya jambo duniani.
Amen.
Na amekaa mbinguni anakuangalia.
Anasema watakatifu waliko duniani ndio wanaopendezwa nao, ndio walio bora.
Amen.
Yes. Sasa leo tunazungumza habari ya mtu mmoja ambaye huyu nitakaa hapo. Jamani, hichi kitabu nasema naishi kusudi la Mungu, nimekataa kufanyaje?
Kidharau.
Sijawahi kufundisha hichi kitabu hapa na sikuwa na hilo wazo. Juzi tu nilisikia Mungu anasemesha. Tena wakati tunasema kitabu hakijaisha mwanangu, ongea mambo, hujafungua vitu. Endelea kufungua nini? Unajua kuna watu mnaisoma Biblia lakini kuna jinsi hamuelewi. Sasa hivi ninavyofundisha kuna jinsi mnaenda mnaielewa. Leo tunazungumza habari ya Gideoni.
Tunaielewa.
Tukimaliza tutazungumza habari ya Daudi. Hawa watu wawili. Naomba Mungu anipe neema tuzungumze kwa lisali moja tu tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Gideoni yuko kwenye kitabu cha Waamuzi. Kusoma Waamuzi kuanzia Waamuzi 6 utakuta Gideoni. Alikuwa ni miongoni mwa waamuzi ambao Mungu aliwanyanyua Israeli. Unakumbuka malaika akamjia Gideoni kiandika Waamuzi 6:15. Wakati Gideoni sasa vita imepamba, Wamidiani wanapigana na Waisraeli. Moto unawaka, hicho kinanda vipi? Moto unawaka. Moto unafanyaje?
Unawaka.
Sasa, sema sasa.
Sasa.
Sasa vita ilivyokuwa inapamba, wakawa wanavuna ngano zao.
Sasa.
Sasa Wamidiani walikuwa wakija wanachukua na zile ngano. Unakumbuka hata wakati wa Samsoni, Wamidiani akaenda kwenye shamba la ngano la Wamidiani, akafunga wale mboya wangapi wangapi, wakaunguza shamba lote. Kwa hiyo walikuwa wanakuja wanachukua ngano za Waisraeli, wanakuwa wana chakula. Gideoni maskini akaingia chini ya mti, sema chini ya mti. Kuna mti ulikuwa una pango, akawa anapepetea huko ngano zao, anapepeta huko maskini ili afu azifiche ili Wamidiani wasizione. Wangapi wananielewa ninachokizungumza?
Amen.
Wangapi walishasoma hicho kitu kwenye Biblia? Bwana mwini, wangapi hawajawahi kukisoma? Nyonyo mkono kweli. Afu nyanyua juu kabisa. Kama ni vizuri. Sasa tukisoma hapa Waamuzi 6:15 na 16, tazama malaika wa Bwana sasa akamjia Gideoni sasa kumwambia kile ambacho Mungu amemwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba akamwambia inuka we shujaa, kwa kuwa ndio utakayewaokoa Israeli katika mkono wa Midiani. Ndivyo malaika alivyomwendea Gideoni. Gideoni aliposikia sauti ya yule malaika, akamwambia malaika, tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja na wewe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Maana alivyoambia inuka we shujaa, kwamba Mungu amemchagua Gideoni kwenda kupigana vile vita au kwenda kuwa mwamuzi wa Israeli, na hajawahi kwenda vitani, hajawahi kuandaliwa, ni mtoto ametokea kifamilia cha Manase kidogo na huo uzao nani kabila la Benjamini, watu wadogo wanaodharaulika. Kwa hiyo akaona inakuwaje? Mbona sina qualification ya kuolewa na huyu mtu? Mbona sina qualification ya kupata hii kazi jamani? Mbona sina qualification ya kujenga hii nyumba? Mbona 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 sema mbona mbona.
Mbona mbona.
Zinavyokuwaga nyingi kwa watu. Mbona mbona.
Amen.
Tunasema hapa kwamba Gideoni hakujua kwamba Mungu amemleta duniani katika mazingira hayo duni kwa kusudi la kumfanya shujaa na mkombozi wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha waraka wa Korinto wa kwanza 1:27 na 28, Biblia inasemaje?
Amen.
Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye nguvu, wenye hekima. Tena Bwana Yesu asifiwe. Tena alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aibishe vyenye nguvu. Raba sakata. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili aviaibishe vile vilivyoko. Hivyo ndio Mungu anavyofanya kazi.
Amen.
Mungu hakuchagui kwa sababu tuna upako sana, kwa sababu una hela sana, kwa sababu unajua kuongea sana. Anaangaliaga moyo, sema moyo.
Moyo.
Moyo wa ibada. Itika tena pamoja na mimi. Moyo wa ibada. Nisikie tena huko. Wa ibada. Bwana utafuta moyo tu ambao utakuwa tayari. Akikwambia Lightness nenda kalale kanisani unaenda. Akikwambia toa unatoa.
Amen.
Akikwambia fanya hiki unafanya.
Amen.
Moyo unakuwa mfanyakazi wake. Haleluya.
Amen.
Anafanya kazi na watu walio tayari, wanaojua kwamba sio mimi, yani siishi kwa sababu ya mimi. Sasa hivi naishi Kristo.
Amen.
Sio mimi naishi tena.
bali Kristo anaishi ndani yangu.
Amen.
Na uhai nilionao ninao ndani ya Kristo aliyejitoa kwa ajili yangu. Galatia 2:20. Lazima ufe umuishi Kristo.
Amen.
Kwa Gideon alikuwa anadhani Mungu anatumia watu wenye mitutu, wenye bunduki, wenye silaha. No please. Sema no please.
No, please.
Sasa hii habari ni tamu nyewe watu. Midiani nani? Gideon akaingia vitani, unakumbuka ile story tunaendelea nayo pale kidogo. Akapigana, alafu akawachukua watu bwana. Watu wengi tu, sijui ni ngapi, sikumbuki. Sitaki kusoma hapo, tutapoteza muda kidogo. Akaenda nao akasema hili jeshi. Sasa anajidharau kidogo bado. Lakini cha kwanza akaambiwa nenda kaangusha madhabahu ya baba yako Baali. Kaangushe kwanza madhabahu ya nani?
Ya baba yangu.
Maana hiyo ndio inayozuia watu wakuu wasiinuke. Henda rabababa. Akasema kuna madhabahu ya Baali ambayo babako anaiabudugi. Hiyo nimekufanya ukajiona mnyonge, ukajiona uwezi. Hautaweza kwenda kwenye vita kwa sababu tu nimekuambia nenda. Una kazi ya kufanya. Nenda kaangushe ile madhabahu ya Ashera, ile madhabahu ya Baali. Ikiwa imenyamaza, ni rahisi mimi kukutumia Gideon.
Amen. Amen.
Gideon akasema kwa neno lako. Akamwambia Mungu, atajuaje? Nitajuaje na unaongea na mimi? Sasa inabidi umwambie Mungu utajuaje? Akachukua kitu akaweka, sio ni ngozi. Akaweka akasema nikikuta maji, yani akasema nikikuta unyevunyevu, aliweka maji. Akasema akikuta ile maji hayajakauka, atajua ni nani. Kuna kitu alifanya hivi. Alipoamka asubuhi akakuta kile alichokisema hivyo hivyo. Akasema sasa naamini. Akaenda mzee hata kumwambia babake naangusha madhabahu zako, amwambia nini? Ile mwambie mwanangu, wewe utakufa eti, usiguse hiyo Ashera. Babu zako na babu zako na babu zako wanategemea hapo. Akasema simwambii. Akachukua ng'ombe. Mungu alimwambia chukua ng'ombe dume kama sadaka, damu imwagike, uhai utoke, Ashera ianguke.
Amen.
Shujaa Gideoni akainuka, mzee sitaki kumpatia picha alipokuwa anaenda. Akachinja, akabomoa ile madhabahu ya Ashera, akaiteketeza kwa moto, akaiangusha, ikavurugwa. Ilivyoanguka kila kitu kikaisha. Akaenda akamwambia baba yake, baba, nimeangusha madhabahu. Sasa kwa sababu ameshaiangusha, baba haina nguvu tena kwa baba. Angekuwa hajaiangusha ingekuwa bado ina nguvu kwa nani?
Kwa baba.
Ikishaanguka hata baba anashindwa kujitetea, maana kuna madhabahu. Ngome zimeanguka, Bwana ametutendea. Hey, hey, hey. Ngome zimeanguka. Hey, ah, ah. Bwana ametutendea. Ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka,
Bwana ametutendea.
ametutendea.
Ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka,
Bwana ametutendea.
ametutendea.
Sasa alikuwa anajiona mdogo, akabeba lukuki ya watu. Mungu akamwambia Gideoni, unaenda wapi na hao watu? Maana ukishinda kwa sababu ya hao watu utasema kwa sababu ya watu uliokuwa.
Na
Nataka nikufundishe kitu Gideoni. Akampeleka mtoni akamwambia atakaye lamba maji kwa mdomo huyo nenda naye, lakini atakayepiga magoti achukue maji hivi ayanywe hivi, huyo mwache. Huyu Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Ufunuo. Akawapeleka watu maelfu baharini. Sio kama hebu tutafute hicho kitu kisome. Kiko hapo hapo kama unaweza kukiona. Kiko hapo hapo. Hapo hapo tu maeneo hayo juu juu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Juu juu hapo kwenye 7 nadhani. Wakapiga. Anashangaa karibu kila mtu anachukua maji. Yaani wanaolamba ni wachache. Unajua wachache karibu robo ndio waliobaki. Mungu akamwambia hao wote waliokunywa na mkono warudishe, nenda na waliolamba. Akaingia kwenye ile vita, umeiona? Akaingia kwenye ile vita na waliolamba maji wachache sana, wachache sana. Ukiona utaniambia utasoma. Hivyo Midiani wakashindwa mbele za wana wa Israeli, wala hawakuinua vichwa vyao tena. Sema tena.
tena
Nayo nchi ilipata kuwa na amani kwa muda wa miaka 40 katika siku za Gideoni. Niangalie usoni, eh? Waamuzi 7:4 glory.
Waamuzi 7:4.
Ehe.
Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, walete chini majini,
Na sikiliza vizuri. Sikiliza eh? Una mjomba wako anakaa Ulaya. Una shangazi yako sio ana PhD. Una nani sio ana nini? Hey, harusi yangu yani akitoa milioni 100,000. Najuana na mkuu wa mkoa, najuana na mkuu wa wilaya, najuana na afisa wa halmashauri, najuana na huyu, najuana na katibu kata, najuana na katibu tarafa. Endelea.
walete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako.
Walete chini majini.
Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakaye kuambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakaye kwenda pamoja nawe.
Mama nasikia kama mimi. Kama nataka nimepokea gari. Wewe subiri neno. Magari ni nini? Endelea.
Na mtu yule nitakaye kuambia, huyo hata kwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hata kwenda. Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakaye yaramba maji kwa ulimi wake, kama vile ayarambavyo mbwa, huyo utamweka kando.
Kitu kigumu unajua. Ishara ya unyenyekevu. Wewe unajiona mstaarabu eti. Mungu anatafuta watu wanyenyekevu. Sio mabishololo, hera basakata. Ukiabudu unaweza ukalala huko chini kwenye hizi paving unasema baba niko hapa. Silali kwa sababu kuna tiles zinalala hata kwenye paving. Siku tunahamia hapa, watu wanaambia jamani mama tunakupenda kububujika. Umetuleta mahali ambapo hatuwezi kububujika. Tulizoea tiles za NCCF mama. Huko nikamwambia kila mtu anunue kirago chake. Kama mnaona hata mwezi hapa, aje na kiandike jina lako Glory, kiandike jina lako Sia. Siku nakuja kitandike kitandikie. Kwani sasa hivi mnatandika virago? Mnajua paving ziko hapa. Kuna watu wanatamani hata mkalale kule ni matope. Baba hapa ni more classic. Ndio mtaelewa habari ya mjini. Eti mama tunabubujikaga sana, tunabubujikia hapa hapa. Endelea.
Huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kurambaramba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300, bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji.
Ehe. Asa wengine walikuwa wangapi?
Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walioyaramba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako.
Hao wengine walikuwa wangapi? Si yuko pale juu. Natamani kujua idadi ya hao wengine ili ujue ni wangapi wanachukuliwa kati ya wengi. Hilo tu ndio nalitamani. Mnaelewa lakini vizuri. Kuna kitu umekielewa kwamba Mungu hakutaka Gideoni ashinde kwa sababu ya watu wengi. Alitaka ashinde kwa sababu ya watu wachache wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema tunaendelea mbele. Kwa hiyo nataka kujua kitu moja hapo, kwamba usijidharau kwa sababu ya background yako, kwa sababu labda ya vitu chochote.
Tunaendelea mbele.
Jua kama Mungu amekuamini na wewe jiamini. Lolote analokuambia Mungu lifanye. Haleluya. Lolote analokuambia Mungu, mbona mniangalie? Mimi napenda watu wanao kanisa linaloniangalia Bwana. Mimi nahubiria afu naangalia kule. Au yule kaka amekuja leo.
Pasta 7:3.
Ehe.
Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao.
Sikiliza. Gideoni alijikusanyia watu 22
Elfu wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000.
au kuna hao 300. Alifanya majaribio mawili. Lakini mwishoni kabisa alienda na 300. Walikuja kubaki tena. Waliondoka tena na wale 20 kwa unaona mpaka wakafuata 300. Kwa alikuwa amebeba maelfu na maelfu twende. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Anaona hapo na watu mzee na mjicho la misuli, nikitaka mtu mwenye mguu mkubwa naye, mwenye mkono naye, mwenye jicho kitwa hivi naye. Mungu akamwambia sio hivyo baba. Sasa wale waliolamba inawezekana hata walikuwa hawajui vita. Ndio maana wanalamba. Unajua mtu ambaye sio mstaarabu, yeye analamba kabisa. Nimefika huku baba, umenifikisha kwa neema zako. Ila wale wenye PhD na degree wanafanya oh yes. Mungu akasema hao washamba hao ndio nataka niende nao. Ili chukua utukufu wako, heshima mamlaka ni zako, take it all. Alikuwa anataka achukue utukufu wake. Sema tuendelee mama.
Tuendelee mama.
Wangapi wameelewa hapo vizuri? Kuna kitu umekipata tu kidogo.
Amen. Amen.
Utakuwa unakikumbuka kwa habari ya Gideoni. Kitakutia nguvu. Sasa ukitoka hapa kasome kitabu chote cha Waamuzi 6, 7, 8. Soma ukiwa umetulia vizuri. Ukija kanisani Jumapili njoo umesoma hiyo habari, utapata vitu vizuri.
Amen.
Twende sema Daudi.
Daudi,
Hilo tutakaa hapo sasa, maana hili ndio jitu lenyewe. Sema jitu lenyewe.
jitu lenyewe.
Natamani hata nisitembee nisiimbe. Hebu piga muziki taratibu. Ukipiga solo unanifanya nisihubiri niimbe tu. Na gitaa la solo jamani. Hii mume wangu inabidi anunulie pale nyumbani ndio nakaa nalo. Hey, gitaa la solo likipigwa nasikia nafuu. Nafuu unapojua kulipiga. Sasa mfano wa mtu mwingine shujaa aliyekataa kujidharau ni Daudi. Natamani nisikae hapa nisitembee tembee ili niongeongee haraka. Daudi, sema Daudi.
Daudi.
Alikuwa mchunga kondoo. Wachunga kondoo ni watu ambao hawajaenda shule.
Alafu alikuwa amezaliwa mtoto wa nje, akuzaliwa ndani ya ndoa. Ndio maana pale kwenye Zaburi ya 55 anasema mama yangu alichukua mimba. Kwa hiyo hakuwa amezaliwa kwenye ndoa. Kwa hiyo kazi yake kubwa alikuwa anapelekaga porini kuchunga. Wachungaji kuna saa wanakaa wiki nzima hawaogi. Wananuka kama ng'ombe na kama mbuzi. Kwa sababu anakaa sana na mbuzi, anawabeba, anawaangalia, na lazima anuke mbuzi. Mchungaji akija mwambia, dada, nimekuona kwenye ulimwengu wa roho, nikuoe. Utasema reba sika Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu mbona umeniacha? Akija mkaka wa benki amevaa suruali yake na shati la blue, sasa ikasakata, unasema Jesus. Kwa haikuwa nyepesi. Haikuwa Alikuwa mchungaji.
nyepesi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Daudi, unakumbuka wakati Samueli anaenda kuwa anoint watoto wa Yese. Wakati akaambia Mungu alimwambia Samueli akaanoint watoto wa Yese. Mungu akamwambia hivi, mfalme Sauli akisikia, shetani akamwambia nenda mwambie unaenda kutoa dhabihu mahali pa juu. Akamdanganya. Kumbe anaenda kumanoint kuwa mfalme. Maana Sauli ameshachukuza moyo wa Mungu. Kwa Mungu anamtafuta mtu atakayesimama upande wa nafasi ya Daudi. Mnaelewa eh?
Amen.
Akaenda. Jamani, watu wenye upako ni upako tu, ndio maana sitishikagi. I just believe on the anointing of God. Kabisa.
Amen.
The anointing is very powerful.
Amen.
The anointing is very Is very Yes.
Powerful. Powerful.
Hallelujah. Kuna wenzetu wako kule nje wanataka wasikie injili. Kina Manka na kina Babu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, mnaweza msiwaelewe. The anointing is very The anointing is very Hallelujah.
Powerful.
Kosa Daudi akawa yuko porini. Wakati Samueli anashuka, anaenda, akamwona mtu anaitwa Eliabu, mtoto wa kwanza. Kuna wazungu walikuwa wanapita wanatusikiza kidogo, na mimi inabidi wapate neno. Sio wanatembea Jumapili wanaangalia reli, wanatakiwa muabudu Mungu.
Amen.
Si unaona wale wanaingiaga hapo wanakaa mpaka ibada zinaisha. Na watarudi wataingia sasa hivi, subirini. Sasa Daudi, Samueli alipoenda na mafuta akamwambia, leta watoto wako hapa, leta watoto. Wakatokea watoto kama nani? Huyu hapa. Simama basi Isaya. Wewe ni mrefu. Panda juu ya hicho kiti, tutakuelewa. Panda na kuruhusu. Panda utakifuta. Mtoto mrefu kama huyu. Alafu sasa ameenda jamaa, yuko juu. Jemedari ya vita. Samueli akasema, oh yes God. Kweli umenituma mahali sahihi. Huyu ndio atakayefaa. Ngoja nimimine mafuta. Na inawezekana nilikuwa kaza raba saka. Oh Jesus, leo umeniona. Mafuta na mimino ya hayatoki. Hayafanyeje?
Hayatoki.
Katokea njemba mwingine mzee, ana bodi yake kubwa kubwa. Kama Petro. Petro simama. Simama. Oh, huyu anaonekana ni mwombaji sana. Akipanua kinywa chake na yeye ana mamlaka kwenye kinywa. Inawezekana ndio Mungu anataka. Mimina mafuta amekataa. Wakapita watoto wangapi? 11 eh? Daudi alikuwa 12. 11. Hakuna. Hakuna. Sema hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Wanatabasamu ili Mungu aone. Mungu akamwambia Samueli, mimi sitazami mwilini, naangalia ndani. Nani akaulizwa? Yese, baba, hamna mtoto mwingine? Akasema eti hamna. Hamna. Sijui ni mke wake alimwambia, ndio watoto wangu. Si ndio wanawake wa ndoa eh? Hao wengine wa nje. Lakini Mungu mzee, angalia umezaliwa kwenye ndoa, hujazaliwa kwenye ndoa. Baraka zinawapata wote. Ndio maana mimba yako haikutoka.
Amen. Amen.
Umenielewa?
Amen.
Kwa hiyo Daudi akasema hamna mwingine, akamwambia kuna kijamaa fulani kikundu kiko huko porini kinachunga. Haitwe. Samueli akasema sitakaa mpaka huyo mwekundu mdogo mdogo aje. Daudi alipofika, unaambiwa alikuwa mzuri wa sura, sema sura. Mpaka Biblia iseme ulikuwa mwekundu mzuri, yaani uzuri umepitiliza. Sio uzuri umekaa tu hivi, yani anavutia, sema anavutia.
Anavutia.
Lakini yuko porini. Yaani alipofika akachukua tu yale mafuta hivi akamiminika yenyewe. Haleluya.
Amen.
Sasa pale ndugu zake nao wakaanza kumuonea wivu kama Yusufu Jumapili tulivyoona. Umeona hicho kitu? Eliabu akasikia uchungu. Yaani mafuta yamekataa kunimilikia mimi, namilikia huyu. Maana Samueli alikuwa ndo nabii wao. Atakachokifanya ndo kimefanyika. Umenielewa rafiki yangu? Umenielewa?
Amen.
Sasa Daudi akaenda porini. Sema akaanza mazoezi.
Akaanza mazoezi.
Mimi napenda mazoezi. Yaani mimi hapa kwenye madhabahu nafanya mazoezi. Kuna mahali naenda.
Amen.
Kuna mahali ya Baba nakushukuru.
Naenda.
Kwa hiyo kuna mahali tunaenda. Sisi sio wa kwanza kujawa na maji ndani.
Amen. Amen.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Kwa sasa Daudi akaingia porini, Mungu akasema majaribio kwanza. Na kujua kwamba anaenda kupambana na Goliati. Hakuwa anajua chochote kwa habari ya Goliati, lakini aliamini nimepakwa mafuta. Simba akaja, sema simba akaja.
Simba akaja.
Dubu akaja.
Dubu akaja.
Daudi Jina la Bwana wa majeshi. Kwa sababu yale mafuta alikuwa amepakwa.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Sasa sikilizia moto wake.
Amen.
Babake akamwambia Daudi, mwanangu, wapelekee ndugu zako chakula. Kumbe ndio mlango wa kuingia, sema wa kuingia. Rafiki yangu, utaweza ukatumwa kwa mtu, kamwangalie yule dukani pale utakuta nani fulani. Kumbe yule anayekuuzia pale ndio mume wako, Mungu amemweka. Rafiki yangu, nisindikize mwae kanisani kwetu, naenda kutoa sadaka shukrani. Umeingia pale umekutana na mume. Ndio Mungu alikuwa amemwandaa. Wewe umesindikiza mtu kutoa sadaka shukrani. Hapo hapo ndio Mungu ameandaa nani? Au destiny helper wako. Mungu Bwana. Sema Mungu Bwana.
Mungu Bwana.
Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza 17:28.
Amen.
Daudi, hebu soma hapo kama unaweza kusoma. Samueli wa kwanza 17:28. Acha nisome tu. Daudi akaongea na watu, akasimama karibu, akisema, aliposikia sasa Mfilisti ametoka. Goliathi alikuwa anatoka asubuhi na jioni, anatukana majeshi ya wana wa Israeli. Leteni huyo atakayepigana na mimi. Alikuwa na vidole sita, ndio wale wana wa sasa walisema tu wanawala watu. Anatokea huko mzee, anapita na kiburi chake, leta mtu atakayepigana na mimi Goliathi. Daudi akasikia yale maneno kwa sababu kuna mafuta amepakwa. Rafiki yangu, usicheze na mtu mwenye mafuta. Ndio maana mimi naheshimu kila mtu. I'm telling you. Hata mtu mdogo aliyoko hapa namheshimu kwa sababu ya mafuta Mungu aliyompaka. Daudi akaongea na watu, akasimama akawaambia karibu, akasema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kumuondolea Israeli aibu hii? Alikuwa anataka kujua kwanza, sifanye kazi isiyokuwa na hasara. Mungu amesema anawapa thawabu wale wanaomwamini. Naomba nijue analipwa nini. Ndio nianze kujipanga. We, sema mahesabu kwanza.
Mahesabu.
Ndio maana hata Petro alimwambia Yesu hivi, Baba Yesu, tunapokufuata Baba, tumeacha masamaki, nilikuwa nauzaga samaki 3 10,000. Nauza samaki, ndio nilikuwa najulikana samaki, napata mahela. Tunapata nini? Au ni hiyo tu rabasakata, rebobobobobo. Tunakula rebobobo. Tunapata nini? Akamwambia mwanangu Petro, mahesabu yako ni mazito. Utapata mara 100 hapa, alafu mbinguni. Alafu Petro nijui. Walikuwa wanatafuta hela kulipa, akamwambia Petro nenda baharini, kavue samaki.
Amen.
Samaki wa kwanza atakayekuja utatoa hela. Akamwambia ndio ujue mimi ni Bwana wa mabwana.
Amen.
Yaani ndani ya wewe samaki unaovuaga naweza nikaikata hela. Chezea wewe. Lazima muulize Mungu.
Amen.
Hivi utumishi na ufanye, nimeacha udaktari wangu KCMC. Nakuja kuzunguka zunguka huko kwenye kanisa, napata nini? Akamwambia mwanangu, mtu akinitumikia Baba atamheshimu.
Amen.
Utumishi wangu una thamani na una nguvu. Asema ukinitumikia nitabariki chakula chako na maji yako na watoto wako. Hakutakuwa na atakayeharibu mimba. Sikiliza, wewe ni mboni la jicho langu. Unapata mara 100 hapa alafu mbinguni.
Amen.
Unaelewa eh? Kwa Daudi akapiga mahesabu. Akajiangalia akauliza. Sikiliza sasa. Je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuondolea Israeli aibu? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata ayatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Una wivu na kazi ya Bwana, una wivu na Mungu. Wangapi hapa mna wivu na Mungu? Kwa sababu na mkisikia wachungaji wenu wanasema vibaya na nyinyi mnakaa eti usikute. Yaani wachungaji wa siku hizi. Ila mashehe wakisema vibaya uingize hapo mdomo. Tuendelee. Bwana Yesu asikie. Bwana Yesu asifiwe. Nao akamjibu, hivi ndivyo alivyosema atakapofanyia mtu yule atakayemuua. Akasema atapewa urithi, atakula na mfalme, atapewa mtoto wa mfalme awe mke wake. Kutoka kwenye kabila la Yesu mpaka kuoa mtoto wa mfalme. Come on, I am going there. Unanielewa eh?
Amen.
Umeelewa vizuri eh?
Amen.
Sasa kakake si akasikia Eliabu mwenyewe. Sema Eliabu mwenyewe.
Eliabu mwenyewe.
Adui wa kwanza sio nyumbani kwako alishawaambiaga. Siku zinakuja, watu wataotesha miguu, kansa zitakauka, HIV zitaondoka, kansa zitaondoka, sukari zitaondoka. Wale wakujia Bwana watatenda makuu. There is a coming. Akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu shetani, wala hakuna kitakachowadhuru. Hey! Haleluya! Hakuna kitakachowadhuru. Umeelewa?
Amen.
Umeelewa? Na ishara hizi ni nini ile? Ni Marko 16:17 pale mwishoni mwishoni ukimaliza kitabu cha. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu wata nini? Watatoa pepo. Akasema watashika nyoka, hera basaka, watanena kwa lugha mpya, sio Kiswahili, sio Kiingereza, sio Kichina, lugha ambazo ni mimi tu nitazielewa.
Elewa, tuliache, tunaendelea.
Amen.
Sasa Eliabu sasa akamuona Daudi. Sikiliza Eliabu. Tulisema huyu hapa ndio Eliabu. Kwa hiyo tulisema huyu ndio Eliabu. Amwangalie Daudi. Amekuletea msosi. Yaani hata alisema ameletewa chakula na vile alikuwa na njaa. Akasema naye Eliabu mkubwa wake akasikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake ikawaka juu ya Daudi. Akapata hasira. Unafuka kama mtu ambapo unakuja hapo unaimba unabubujisha watu, sasa hiyo zana anapiga kata rabasa, ndimi zile za kiprofetiki za kina nani, za kina nani yule, za kina Victoria mzee, watu anavonena kwa lugha mimi sijisikii vizuri, si angeimba tu kawaida. Mwache azamishe. Unaelewa alichokibeba? Amebeba, hebu ndio amebeba simba. Hawezi kutembea kama nyoka.
Amen.
Eliabu akasikia uchungu. Huyu dada Martha mbona ana raha sana kanisani? Hanaga huzuni huyu dada. Hivi anaga huzuni, mbona saa zote tu heme, heme. Mbona mimi nimebeba mambo mengi sana? Unaweza kumuonea wivu, sema wivu.
Wivu.
Sema wivu.
Wivu.
Kwa wivu hujaanza kwa ulianza kwa Eliabu, mwambie wenzako ulianza kwa Eliabu.
Ulianza kwa Eliabu.
Na ni ndugu wa kuzaliwa tumbo moja. Bali mtie moyo jamaa, ukishinda na sisi tumeshinda. Ukiwa mfalme na sisi tumepata waziri mkuu, nimekuwa hata kiongozi na mimi. Akumbuke hata kwamba alitiwa mafuta. Alafu Eliabu ni mjinga mpaka akumbuke kwamba mafuta alikataa kumiminika kwa wote. Jamaa, wow, yale mafuta. I say, huyu alitiwa mafuta bwana. Amtie moyo. Akamwambia, sikiliza maneno magumu. Na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale? Huyu ni mjinga, anajua Daudi ameomba tu kwenye kondoo. Na zile nguo za Maimori umemwachia nani? Kile genge la nyenye kule umemwachia nani wewe? Unakuja huku supermarket. Mama, ile migomba umemwachia nani? Ukaja mjini huku. Yule ndama uliopo mkatie umemwachia nani? Yule mtoto uliyemwambia umlee umemwachia nani? Unaweza kunielewa? Akamwambia, na yaani kondoo ana nguvu kuliko nafasi yake ya ufalme. Hey, wakati ukiwa mfalme kondoo zote za nchini zako. Hey, jamani, hadi raha. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale umemwachia nani kule nyikani? Yaani maana yake endelea kukaa nyikani tu. Endelea kuwa jangwani tu. Endelea kunuka mbuzi tu. Come on, sema nakataa. Sema nakataa kufia jangwani.
Pia jangwani.
Mimi nakijua kiburi chako na ubaya wa moyo wako. Sikia vitu anavyoambiwa Daudi. Yaani anapewa maneno ya kumkatisha tamaa. Ndio maana usiogope kukatishwa nini?
Tamaa.
Wewe songa mbele. Songa mbele. Mwambie mwenzako. Songa mbele. Songa mbele. Dada yangu songa mbele. Songa mbele. Buri. Sema lingine baba. Na ubaya wa moyo wako wewe. Mungu amesema Daudi is the man after my heart. Ninaupenda moyo wa Daudi. Alafu wewe ni nani hadi uniambie tunajua moyo wangu? Wewe ni mwanadamu tu. Biblia inasema tumuogope Mungu anayeua mwili na roho, sio mwanadamu anayeua mwili. I'm more than David. I am anointed. I carry the spirit of God. I carry the power of God. Mimi sio Daudi wa kawaida, ni Daudi aliyejaa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu anakaa ndani yangu. Nawe upo ndani yangu, maana wewe upo ndani yangu, umeniweka sirini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu, umeniweka sirini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu, mamlaka na nguvu kufanya lolote. Furahi basi, maana wewe upo ndani yangu, maana wewe upo ndani yangu. Tunaendelea, sema tunaendelea.
Tunaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akajibu, je, mimi nimekosea nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Tuendelee. Daudi alikataa kumsikiliza ndugu yake. Sema ehe.
Ehe.
Na akajua kuwa Mungu anakusudi naye la kumua Goliati. Sema ndio.
Ndiyo.
Alipoamua kumkabili Goliati, kwanza akaenda mahali akasema, haya mawe ambayo Goliati uliyakojolea asubuhi, haya mawe. Inahisi haya mawe uliyakojolea. Kwanza akapelekwa kwa mfalme. Mfalme akasema, ngoja nikuvalishe nguo zangu za vita. Akavalisha mabuti, sijui akampa upinde, akampa mavitu. Daudi anajiangalia hivi, anajiona mzito. Akasema, mbona sijazoea kupigana hivi mimi? Maana angeshinda kwa zile nguo, wakasema kwa sababu alivaa nguo za mfalme. Mungu akasema, toa hizo mwanangu. Ushindi kwa sababu ya nguo.
Amen.
Ushindi kwa sababu ya mabuti. Ushindi kwa sababu ya upanga wa mfalme. Maana utautumia upanga kumkata Goliati. Mimi nataka nikupe upanga wangu.
Amen.
Vua, sema vua.
Vua.
Vua hicho ulichokivaa. Vua hizo digrii zako. Vua hicho cheo chako. Nataka nijitwalie utukufu. Daudi akasema, mimi nimezoea porini na uaga ng'ombe ndege kwa nini? Jiwe. Sasa na huyu Mfilisti ni kama ndege. Akaenda akaokota mawe ambayo Mfilisti aliyakojolea asubuhi. Akiwa anapita porini hivi, akasema hicho hicho ulichokidharau ndicho kitakachokumaliza. Akaja mbele ya mfalme, kijana mwenyewe, sema kijana mwenyewe.
Kijana mwenyewe.
Mwekundu, mzuri wa sura, anavutia kikutesi hivyo. Oh baba. Sasa si nani akamwona Bwana? Jamani, lakini nasikia raha, unajua eh?
Amen.
Hata sasa Sauli akamwona huyo nani? Goliati. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi akamdharau. Sema akamdharau. Kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri, yani mpaka Biblia inasema una sura nzuri, umepambana.
Akamdharau.
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, hema lango. Sema, sema, sema.
Nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, malango yangu.
Nasikiliza nyimbo za nani nyewe watu? Malango yangu funguka, funguka, funguka.
Funguka, funguka kwa jina la Bwana.
Malango yangu
Funguka, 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 funguka kwa jina la Bwana.
Umeelewa? Sikiliza, yaani vitu ni vitamu, unaweza usinielewe. Wewe kama ulikuja kanisani ili nikupe gari umepotea njia. Leo nakupa habari ya Daudi. Ili na wewe ukavae hichi kiatu. Ukaingia na imani zaidi ya hii. Ukamwangusha Goliati wako. Goliati wa umaskini, Goliati wa magonjwa, Goliati wa ndoa, Goliati anayezuia msipite, msijulikane, msionekane. Leo Bwana anakuvua mavazi yote uliyotegemea, alafu anakupa jina, jina la Yesu na damu ya Yesu. Wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushindi. Yaani mimi napenda hii kazi, yaani bora hata nilitoka Kisemsi. Yaani katika watu ambao kukosea njia ni mimi.
Amen.
Sikukosea njia kuolewa na Godfrey.
Amen.
Sikukosea njia kuja kwa mchungaji.
Amen.
Na wewe hautakosea.
Amen.
Hautakosea kuoa na kuolewa. Hautakosea kuwa kile Mungu ametaka uwe. Pokea upako kwa jina la Yesu. Leo nilikuwa nimekaa hapa madhabahuni, nikasikia kuita wanaume huko walipo. Wanaume njooni muoe wasichana wangu. Wanaume njooni mchukue mabinti. Chukueni mabinti wa Kiebrania. Wameandaliwa na Bwana, wamebeba upako. Hao mabinti hawatacheleweshwa. Hao mabinti ni wakina mama.
Sio unatoka na huzuni nyumbani unaondoka nazo hapa tena. Hapa unajiachia. Funguka, funguka, funguka.
Funguka kwa jina la Bwana.
Kuna mapepo yanaondoka tu kwa sababu ya kuondoa huzuni moyoni. Unasikia rafiki yangu mzuri?
Amen.
Mimi nasikia raha Rosemary, nasikia raha. Nasikia raha. Umekuja na kuhubiria, alafu unakuwa shujaa.
Amen.
Unainuka unaenda pale. Kuna siku mtaniita kwenye maduka yenu kuweka wakfu hamtaamini.
Amen.
Kuna siku mtaniita kwenye nyumba zenu kuweka wakfu hamtaamini. Kuna siku mtaniita kwenye makanisa yenu kama mama kutamka neno.
Amen.
Nilikuwa namwambia Petro usiku, nikamwambia Petro, huduma ulionayo, hii huduma ni ndogo. Nikamwambia siogopi kuambia mimi ni mama yako. Najua viwango na uwezo wa watu. Nikamwambia Petro, hii huduma hapa ni ndogo. Kitu utakachokuwa nacho kwenye dunia kitashangaza mataifa.
Amen.
Endelea kunyenyekea.
Hallelujah.
Kuna watu mnaenda mbali.
Hallelujah.
Umeelewa? Ha. Sema tuendelee mama.
Tuendelee mama.
Sasa sema huyu Goliathi huyo anajisifia naye. Je, mimi ni mbwa? Hata unijie kwa fimbo si bora hata mbwa. Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Sema Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake.
Hakumlaani tu, alitumia miungu.
Miungu.
Akijua miungu yake ina nguvu. Kumbe kuna Mungu ambaye ni Bwana wa majeshi, shujaa wa vita, mfalme wa falme, I am that I am, ambaye kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba yeye ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine kama yeye.
Hallelujah. Ndio. Yes. Amen.
Akamlaani kwa miungu yake ya Kifilisti, akijua ina nguvu, maana alishaionea sana Israeli. Sasa ni wakati wa shujaa mwenyewe, shujaa wa vita kutokeza kama shujaa.
Yes.
Lakini alikuwa anataka mtafute mtu atakayemtumia kuthibitisha kwamba Israeli wana Bwana wa mabwana, Israeli wana Bwana wa mabwana.
Hallelujah. Yes.
Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye Bwana,
Tunaye Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye.
tunaye Bwana.
Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye.
Sasa ndio yani, hebu ongezeni maji ya kunywa watu. Wapeni maji, wapeni maji. Yaani unajua unaweza kuhubiri, unahubiri na wapigaji. Wewe siku ukijua hivyo, wewe niondolee vyombo hapa uone siku hiyo. Na poa. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa ngoja. Sisi akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Daudi akamwambia, maliza na mimi nianze. Maliza kunilaani kwa miungu yako. Maliza kuongea maneno yako yote. Nikisimama mimi namaliza game. Unajua kazi ile ngome za mieleka hii. Unampiga, unampiga, unampiga anaanguka. Akitaka kuanguka kama vile amekufa, ananyanyuka tena. Sasa nimalize. Nikiamka hapa kuna moto. Sikiliza moto wa Daudi, sema sikiliza moto wa Daudi.
Sikiliza moto wa Daudi.
Naye akajibu hakunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga. Si mimi nimekujia kwa fimbo? Na kile kinani cha kulia ndege. Wewe unanijia mimi kwa upanga. Unajua maneno yana nguvu eh. Alibidi aseme maneno kwanza ili Mungu atumie maneno. Maana angenyamaza tu, angeza asimpige. Na fimbo na fumo ule mkuki alikuwa amebeba. Unapaswa ilikuwa ni inabebwa na watu sita. Ile ngao tu ile akishika hapo. Pa. Haleluya. Na mkuki tulifundishwa kwenye theology, ule mkuki si ulikuwa una uzani gani? Ukisema mauzani utachoka nakwambia. Akasema bali yaani sasa hivi unaondoka na ndio unasema neno zuri, simama hapo ulisikize kwanza ndio uende nje. Usimamishe hiyo hali unayosikia. Mimi sema mimi Evelyn nani? Mimi nakujia wewe, sikujii kwa fimbo, sikujii kwa fumo, sikujii kwa upanga, maana hivyo ni vya mwilini sana. Kuna jina lipitalo majina yote, ambalo hilo jina kila kitu kinasikia.
Amen.
Nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, uliyemtukana wewe, uliyetukana.
Amen.
Hapo Mungu akaanza kusikia, nimeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
Umeinuliwa juu.
Hey, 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 hey.
Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Akaanza kumsifu Mungu wa Israeli.
Yes.
Akasema, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, kama vile vile alivyomwambia. Na mimi najibu mashambulizi.
Nizoee. Akaambia nami leo ni nani? Akasema kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mzoga ya majeshi wa Filisti. Alafu alikuwa hapo ana upanga, sasa anaondoa kichwa na nini hata haelewi. Ila ametaja asiyokuwapo kana kwamba yapo.
Yes.
Ametangaza mwanzo kabla mwisho.
Yes.
Na Mungu akasema simwaibishi Daudi. As long as ametamka na mimi nasimama na maneno yake, kichwa cha huyo Filisti lazima kianguke.
Amen. Amen. Hallelujah.
Roho Mtakatifu akamwambia sasa toa jiwe. Hili sio jiwe la kawaida, sio yale mawe yaliyouzwa kwenye ile kanisa la simuliaga. Haya ni mawe mengine. Yale mawe matatu niliyowaambia siku ile sio yale. Yale achana nayo, tulikuwa tunachukulia tu sadaka zetu na hela zetu. Sasa hivi kuna achana huko agano la kale. Tuko kwenye agano jipya, halihitaji mawe, linahitaji power na imani. Utateseka usipomjua Yesu, utabeba mawe, chumvi, vitunguu. Kuna siku mtatoka kanisani una viungo vyote unapikia chakula, unaambiwa hivi ni viungo vya upako. Alafu utashangaa ukipika navyo kule haviishi. Nyanya haishi. Baba, huwezi amini. Ile nyanya ilichukua tatu zina wiki mbili saa hizi. Kila anapopikia zinaongezeka. Kwani shetani hajui kuongeza? Usitutishie wewe, Mungu hayuko hivyo. Tuendelee. Sema tuendelee mbele.
Tuendelee mbele.
Umenielewa? Sasa kilichotokea rafiki zangu. Kilichofanyaje?
Kilichotokea.
Daudi akalichukua lile jiwe akampiga nalo. Lile jiwe lilikuwa linasafirishwa na malaika mwenyewe. Mikaeli alikuwa ameshashuka pale. Anasema hakuna kitakachokosewa. Lilimpiga akajikuta amesujudu, alianguka mbele. Akamsujudia Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, kama vile Mungu ni mmoja tu. Ile miungu ya Dagon ilipoanguka, wana wa Israeli wakakuta imesujudia ile sanduku la agano. Ndivyo ambavyo Goliathi ilibidi asujudu kabla hajamaliza safari yake ya kuwa hapa duniani. Kwamba Jesus kweli mna Bwana wa majeshi. Hakuanguka nyuma. Unajua mara nyingi watu wakipigwa mawe wanaanguka wapi? Lakini yeye alianguka mbele kuonyesha ishara kwamba this is God. Akasujudu, sema akasujudu.
Akasujudu.
Alafu Daudi hakupoteza dakika. Sema hakupoteza dakika. Akatafuta upanga huo huo kwa, yani maadui zako unaua kwa silaha zao wenyewe. Akasema siendi kutafuta upanga mahali. Kina Eliabu alirudisha nyuma. Hey! Wakwako ulikuwa unaringa nao, huo ndio utakumaliza. Mashimo waliochimba wanatumbukia wenyewe. Nyavu walizoziweka zinawanasa wenyewe.
Yes.
Mapanga waliokuja nao yanawakatakata.
Hallelujah.
Maana Mungu, vita sio yetu, ni ya Bwana. Ndio maana hata siku ile wakati wana wa Israeli wanapigana, Mungu aliruhusu maadui zake wakapigana wao kwa wao, wanauana, wanakatana.
Hallelujah.
Wakati watu wanasifu, shukuru ni Bwana. Wanapigana, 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 wanapigana. Kuna saa Mungu akaona vita imepamba moto, mvua ya mawe ikashuka. Mvua ya mawe ikaanza kuwapiga, ikawapiga. Kilichotokea, sema Daudi mshapu, mshapu, anajua majira na nyakati.
Daudi.
Alisema asije akazimia akanyanyuka tena. Wasaidizi wake asije akambeba, akaruka, sijui alirukaje, akachukua ule upanga. Namuona Daudi vile anavyoruka. Ndio maana mimi napenda kuwa sharp.
Hallelujah.
Akamkata nao nini? Sema kichwa. Habari kaishia wapi?
Hapo.
Wanawake wa Israeli wakaanza kuimba, Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua elfu, Daudi ameua. Nipe changu, nipe mke. Nipe changu, nipe mke. Lakini bado alipita kwenye jangwa miaka 40 akipambana na Sauli aachilie ufalme. Na mwisho wa siku Sauli akaachilia, Daudi akatawala mpaka akaamua mwenyewe kupumzika. Sema haleluya. Hivi mmesikia raha eh? Hii kitu alipiga akiwa na miaka 18 mama. Kabla ya miaka 18 hapa na kuendelea, nyosha mkono juu. Sikia alikuwa na miaka, nyosha juu na miaka 18 na kuendelea. Nyosha juu. Konye hapo mko chini ya 18. Utajua watu ambao wako kanisani. Hapo sasa Yesu anawaza nguo alizoacha nje, hamna mvua. Sema hii ngoma. Kijana una miaka mingapi hapo wewe? Mkaka una miaka mingapi toto? Mama mtoto wako ana miaka mingapi? 13. 15. Kwa hiyo ukimchukua mtoto kaongeza miaka miwili ndio Daudi alikuwa anapiga hizi vitu. Idiana una miaka mingapi? Nimejua 18. Jamani unaonekana mdogo. Kumbe ni dada kabisa, unatakiwa kuwa na familia yako. Umeelewa eh? Kijana na miaka 15. Ongeza miaka miwili. Daudi ndo alimpiga Goliathi. Hiyo imani aliyokuwa nayo. Wewe una miaka 70, 30, sijui 20 na ngapi, si wewe, si wewe, uko wapi?
Mungu wangu, uko wapi? Yesu, uko wapi? Njia gani umekwenda na kutafuta arama ya gharama huonekani? Hakuna. Sema I carry the spirit of my father.
Of my father.
Ukimnyanyua Mungu anakuinua. Ukimtetea Mungu anakutetea.
Amen.
Hatupigani sisi, anapigana Mungu kwa niaba yetu.
Amen.
Silaha zetu sio juu ya damu na nyama, bali zina uwezo katika roho hata kuangusha falme, tukiteka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo. Vita vyetu sio juu ya damu na nyama.
Amen.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kupigana siku za mwovu.
Amen.
Diria ya haki, ngao ya imani, ile Efeso 6:11, ambayo kwa hiyo inazima mishale yote. Kata kata. Kila mshale ukija unakutana na ngao ya imani, sitakufa nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Mshale ukija unakutana na ngao ya imani, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Mshale ukija unakutana na ngao ya imani, naye weza mambo yote, katika yeye anitiaye nguvu. Ngao ikija unakutana na mshale wa imani, mimi ni
Amen.
Kuna mtu ananielewa sasa?
Amen.
Kuna mtu amebarikiwa?
Amen.
Habari ya Daudi imekuelea? Hebu ikaitafakari juma hili lote. Ukiingia ukitoka, tafakari. Kuna kitu Mungu atafanya kwenye maisha yako.
Amen.
Mungu amefanya kwa Daudi kwa sababu yetu. Alifanya ili kutuandikia sisi tunakuja kuisoma Biblia. Kama Daudi alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake, alikuwa amewekewa tu juu. Je, sisi ambao tunaishi na Roho ndani yetu, Mungu anakaa ndani yetu, tunaweza kufanya zaidi ya Daudi kwa sababu Mungu anakaa ndani yetu. Kipindi kile alikuwa anakuja tu kwa sababu ya kazi, sasa hivi anakaa. Manawe upo. Umeelewa wapendwa? Mnaonaje Daudi angemsikiliza Eliabu? Mnaonaje Daudi angemsikiliza kaka yake? Je, mnaonaje Daudi angekataa kutumwa na baba yake kupeleka chakula? Akasema nawafuata kondoo wangu baba, siendi. Mnaonaje? Na alikuwa ajua anaenda wapi? Roho wa Bwana alikuwa anamuongoza. Rafiki yangu, hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Wazia kwa hapa tumaini siku za mwisho. Anasema kwenye Isaya 46 mstari wa 19, mimi ni Bwana wa majeshi nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Wakati Daudi anatiwa mafuta, Mungu alishamuona Goliati, lakini Daudi alikuwa juu kuna cha Goliati, anatangaza mwisho tangu mwanzo. Juzi niliwaambia msiangalie sasa hivi, angalieni kule mbele. Kule ndio Mungu anapopatangazaga, na hatua zako zinaongozwa naye, sio wewe utakayejipigania, sio wewe utakayejitafutia njia, anatengeneza njia. Wapendwa, kumbe njia ni Mungu anazitengenezaga. Kumbe njia kutoka kwenye hilo jaribu sio unatakiwa uitafute, ni Mungu atakutengenezea. Wewe unatakiwa uendelee tu kumwamini na kuamini kwamba unatoka. Kuna mlango ulio wazi mbele yako. Anasema nimewafungulia mlango wa kufaa sana, lakini ni wengi wanaowapinga, ila kwa msaada wa Bwana tutafika. Kwa msaada wa Bwana tutaenda.
Amen.
Maana anasema nimekufungulia mlango ulio wazi. Ni nani anaweza kupambana na Bwana? Hakuna. As long as ni Mungu ameufungua, as long as ni yeye amefungua kwa ajili yangu, haijalishi napingwa na nani, haijalishi nazuiliwa na nani, mimi nachojua ninaenda, nachojua ninapita. Nimekataa kuangalia majito, nimekataa kumwangalia Goliati, nimekataa kuangalia silaha alizobeba. Ule mlango ulio wazi, ninapita, ninaenda, ninakanyaga, ninaingia hapo ambako Mungu anataka niingie.
Amen. Yes. Amen. Hallelujah. Amen.
Utaingia kwenye hiyo kazi, utaingia kwenye hiyo ndoa, utaingia kwenye hayo maono.
Amen. Amen.
Yes.
Ninaona katika ulimwengu wa roho kuna watu kina Daudi hapo wanainuliwa.
Yes.
Naona kwenye ulimwengu wa roho Mungu anaongeza misuli ya watu ya ndani. Naona misuli ya kiroho inaongezeka. Katu katika ulimwengu wa roho naona misuli inajengwa. Anda raba sika reko seketerebosa manda raba baba baba. Nasikia roho ananiambia waambie, sio walionichagua bali ni mimi nimewachagua ili wazae matunda na matunda yao yapate kukaa sana. Yohana mlango wa 15 mstari wa 16 anasema sio wao walionichagua. Na ukisoma ile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 na 15 anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake tuna uhakika 100% kwamba anasikia. Na kama tukijua kwamba anasikia tunachokiomba, basi tuna zile haja tulizomuomba, tunazo. As long as tumeomba sawasawa na mapenzi yake. Kama ndoa ni mapenzi ya Mungu, unayo ndoa. Kama kuwa na kazi nzuri ni mapenzi ya Mungu, na kazi nzuri. Kama utumishi unaopiga kelele ndani yako ni mapenzi ya Mungu, unaingia kwenye huo utumishi. Kama kuwa na nyumba yako ni mapenzi ya Mungu, unaingia kwenye hiyo nyumba. Kama kuwa na amani ni mapenzi ya Mungu, anavua mzigo uliobeba, anaingiza amani yake, anasema amani yangu ninawachia, Kwenye simba, simba alikuwa zaidi ya Goliati, mbweha alikuwa na nguvu kuliko Goliati. Akasema yule aliyekuwa na mimi nyikani hata hapa yuko na mimi. Najua mtetezi wangu anaishi, najua mtetezi wangu yu hai. Daudi akashinda, Daudi akawa mfalme. Na leo inawezekana kuna vita ambazo unazipitia na silaha unazozitumia unaziona kama hazina nguvu, lakini kama Roho Mtakatifu amekwambia utumie hiyo silaha. Mwingine silaha yako ni maneno yako. Biblia inasema kinywa cha mtu kimejazwa matunda ya maneno yake. Umetegwa kwa maneno kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Mauti na uzima iko katika uwezo wa ulimi, na upendao utakula matunda yake. Unawaza nini juu ya Bwana? Unasema nini juu ya Bwana? Ona kile Mungu anachoona. Kama Mungu amekuamini, jiamini. Nasikia ndani yangu nikwambie, kama Mungu amekuamini jiamini. Yes Lord. Kama Mungu umeniamini ninajiamini. Kama Mungu umeniamini kwa ajili ya mataifa ninajiamini. Kama Mungu umeniamini kwa ajili ya kuchunga kanisa lako ninajiamini. Kama Mungu umeniamini ukaniweka kwenye mkoa wa Kilimanjaro ninajiamini. Kama Mungu umeniamini ukaniponya yale magonjwa ili nikae kwenye madhabahu yako ninajiamini. Kama Mungu uliniamini ukaniondoa kwenye dhambi, kwenye mateso, kwenye vifungo, kwenye laana za ukoo. Ukoo wetu hakunaga mtu anayeolewa. Ukoo wetu hakunaga mtu anayejenga nyumba ya tofali. Ukoo wetu hakunaga mtu anayepanda ndege. Ukoo wetu hakunaga mtu aliyesoma. Uliamua kuniamini mimi ukanipa elimu. Ukaniamini mimi umenipa safari za nje. Ukaniamini mimi ukanipa watu hawa nisimame na kulisema neno lako mbele zao. Nami Mungu nimejiamini. Nasikia tu ndani yangu nikwambie mpendwa, jiamini. Ndicho nachosikia. Siongei na kila mtu hapa. Siongei na kila mtu hapa. Kuna kina Daudi naona wanatiwa mafuta sasa hivi. Kuna kina Daudi walikuwa machungaji. Kuna kina Daudi wanamiminiwa mafuta katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Raba sika.